كم؟ 21. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Yaqulu hafidhahu llahu taala, ad-darsu al-wahid wal ishrun, somo la 21. Asema yahrumu alaiki, ni haramu juu yako mwanamke, sababu kitabu kinamhusu mwanamke, soma kwa faida. Yahrumu alaiki, ni haramu juu yako, alkhulwatu ma'a rajuli ghairi almahrami, kukaa faragha pamoja na mtu asiyekuwa maharimu yako. Yahrumu alaiki, ni haramu juu yako, alkhulwatu ma'a rajuli, kukaa faragha pamoja na mwanaume ghairi almahrami, asiyekuwa mahrim. Bihadithi, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam nayosema, la yakhluwanna rajulun bimra'atin, asikae faragha, ni kwa hakika asikae faragha, asikae faragha mtu yoyote pamoja na mwanamke. Fa inna shaitana thalithuhuma, hakika shaitani ni watatu wao. La yakhluwanna, yani kuna lamu al-qasam na pia kuna taukidi mwisho. La yakhluwanna ni kwa hakika, yeye asikae faragha, rajulun, mtu mwanaume, bimraatin, pamoja na mwanamke, wakakaa chonjo, wakajitenga, wakawa na mazungumzo yao, au katika machochoroni au sehemu hiyo, mikatazwa. Kwa sababu gani? Asema fa inna shaitana thalithuhuma, kwa sababu shaitani atakuwa ni watatu wao. Rawahu Ahmad bisanadin sahih. Pia kuna hadithi nyinginezo siokuwa hizo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwona shaba na shaba, shabu na shaba wamefuatana, yani kijana mwanaume na kijana mwanamke wamefuatana. Kwa hiyo akawatuma miongoni mwa masahaba zake, si kama Ali au Ibn Abbas, akaambia wakimbilie wale ukawatenganishe, kwa sababu sipati amani kutokana na shetani. Yani sipati amani, yani sipati amani kwamba shetani ni lazima atawashawishi, yani waingie kwenye maasi. Kwa hiyo akaenda akafanikiwa kuwatenganisha safari zao wasiende kwa pamoja. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mtu asijiaminishe kiasi ambacho akasema huyu mzee huyu bwana au akasema mimi na wake wakali kabisa, nitakuwa huyu na wake wanne, mimi huyu mimi hawezi takataka tu huyu na Mwarabu na nini. Huyo shetani yeye ana balizi, atakushawishi hata kama yani na mwana huyu ana akili, basi unaweza kupata tashwishi na ukafanya kwenye kuingia kwenye maasi. Tunaona humu kuna watu yani sura zao zimechoka kabisa, nasikia jamaa sikia mwenye hela amepita naye, wewe unamdharau wewe. Kwa kuna watu wengine wanakutana miguu hata miguu wana nasikia mpetu wamezalishwa, umeona kuna machizi umeona kula matakataka mtaa kisikia wamezalishwa, lakini kusikia waliozalishwa na watu wenye akili timamu wanaume, kwa maana ni shetani kutugia na mpambia kipambia kitu wewe unakiona kizuri. Na wakati mwingine licha ya hivyo ni kawaida katika maumbile, baadhi ya watu unaweza mtu akapenda mwanamke huyu, wewe kwako anatakataka, lakini kwa mwingine anamwona huyu huyu ndo chuma yenyewe. Hiyo inawezekanika. Ndio maana kwenye Qur'ani ikaja kuwahimiza wao wataka kuoa, wafankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa arba'a, yani waoeni wale wanakupendezeni nyinyi katika wanawake. Kuna kitu na maana kama kinapelekea wewe ukipenda ili umuoe, pengine kitu kimoja tu, basi muoa kwa sifa hiyo, na sifa ambayo pengine moja tu ambayo imekupendekezea, pengine kama sura ipo mzuri, ukatazama pengine miguu ipo vizuri, lakini ukatazama macho tu ukasema amekuvutia, basi oa kwa sifa hiyo Macho yake kuwa ni mazuri au macho yake kama gololi. Kwa hiyo wakati mwingine mfumo kama huo na shetani apita nao. Kifupi tutachukua tahadhari kuwa faragha hizi sio kwa hazina sababu za msingi. Darisu thani wal 20, somo la 22. Yajuzu lilmar'ati, inafaa kwa mwanamke antusalli ala aljinaza, inaswalia aljinaza au aljanaza, kuswalia janaeza. Na ikiwa aljanaza na kusudiwa lile dude linalobeba maiti, kama inaitwa mabea yaliyochongeshwa, inaitwa aljanaza. Sema aljinaza na kusudiwa ile maiti mwenyewe alikuwa ndani yake, yote inakuja kwenye maana moja. Yajuzu lilmar'ati an tusalli ala aljinaza, inafaa kwa mwanamke kuswalia janaeza, yani mtu amefariki, ye mwanamke anaruhusiwa kuswali? Anaruhusiwa. Walakin yahrumu alaiha, lakini haramu juu ya mwanamke huyo ziyaratul maqbara, kuzuru makaburi. Haruhusiwa kuswalia, lakini kuzuru ni haramu juu yake. Kwa hiyo mal asaf katika miji unakuta wengi wao wanawake tokea misiba waswalii, bali utakuta kazi yao tu kuimba, yani kuimba visitokuwa vitu vya maana, yani vimbo mimbo, kuna dhikiri dhikiri, utasikia wani wani huko juu kazianzisha nani sijui utaratibu huo. Baada ya kufanya vitu vya umuhimu wanajifundisha kukoa, wanajifundisha kuleta zogo, wala hakuna mafungamano na hayo, na mimbo ya ajabu ajabu. Sijui sikia utaenda peke yako kaburini ukakae, kwa enda na nani? Mwenyewe maiti kafa peke yake, ataenda peke yake. Sisi tunamsindikiza tu mwisho hapo hapo. Sisi tunajua, watu wote tunafahamu. Lakini kuwaidhika na wewe mwimbaji pengine ndio wewe kwanza asifanye ibada yoyote. Kwa hiyo kazi yao kuimba na kuomboleza na uliaji wa urongo na uliaji wa wekti ndio wanaofanya wakina mama. Lakini wakimda kuswalia pengine alafu ni rafiki yake kabisa au ni mama yake, akimbia au ajifanya kama kichaa, adondoka, ni anafanya mzuka analia. Huu uliaji wa kizembe kabisa. Yaani ukasiswalia mama yako kwa sababu unasema una uchungu umepitiliza kiasi ambacho hauwezi kitu gani? Sasa katika kipande kina mama ameferi katika upande wa kuswalia. Utajeneza likitoka hilo wanaume mbele kwa mbele, wakina mama hamna hata anayeswalia. Nani kwani amekwambia ni haramu? Kwa hiyo kuna sura kama hiyo. Inafaa kuswalia na iliyokuwa bora kabla jeneza halijatoka kwa wanaume, watakiwa washamtia huko basi waswalie kina mama huko, ndio taratibu. Kutoka kina mama huko sasa inakuja sasa, inakuja uwanjani waswalie kina baba, zinaendelea watu waenda kuzika. Anasema lakini ni haramu kuzuru makaburi kwa kina mama. Hapa shehe amepita na kauli hiyo, jambo lina khilafu. Kuna baadhi ya wanachuoni waona moja kwa moja wanaona ni haramu kwa hali yoyote ile, hawaruhusiwi kwenda makaburini. Kuna kundi ahlul ilm amepita hivyo, na kuna kundi ambalo linasema itafaa lakini kwa masharti. Ikafaa kwa masharti. Wanasema jambo sharti la kwanza, au wanawake enda kuzuru, jambo la kwanza wajiepushe mambo ya shirki, wasiende huko kudhuru makaburi, yani lengo ikawa kwenda kufanya shirki, wakaenda kuwaomba wazazi wao, kwa sababu kuna wengine tunapata taarifa kama waenda kwa kuzuru au kufagilia huko, lakini lengo lake kwenda kuomba mzee wake aliyofariki, mambo magumu maisha. Kama sasa hivi unakuta maisha magumu ya michenji, au watoto wanaumwa, leo kaumwa huyu mafua, kesho huyu, nyumba mzima, kila siku tu anazunguka umo umo. Anajua hapo pengine hapa kakasirika kwa hatujaenda kumuomba radhi. Wakaenda kule anaanza kusema, hey, baba mzee nimekuja hapa, naona umekasirika, basi kama umekasirika naomba usikasirikie wanao, watoto wako wanaumwa, mambo yamekuwa ni magumu kwa sababu umekasirika huko. Sasa hii inasaidia nini? Sasa hapo nafanya shirki. Sasa kuna wengi wanasema kama anaenda kufagilia huko, kumbe kuna shida zao nyingine zinawapelekea ni kwenda kufanya hivi, kwenda kuwaomba hao walikuwa kwenda matambikoni. Hao yote ni haramu. Kwa hiyo.
Wanaoenda huko wasiyafanye matendo ya shirki. Pia katika masharti yanashartishwa asiende kufanya bid'a au munkari wowote huko. Ikaanda mtu anaenda na shehe wake, aenda kusoma dua au aenda kusoma Qur'ani huko makaburini, huu ni munkari, wala hajathibiti wala hakuna palipofundishwa kwamba uende na mashehe ukasome Qur'ani huko makaburini. Sasa kuna watu huwa wanafanya hivyo, na kuna mashehe njaa na wao wanaongozana, hajui chochote kinachoendelea, naye anaenda huko na masafu yake makaburini. Sasa wale mashehe njaa watakao mwafahamu kwamba hao hela hela tu, ili mradi kuna hela kuna maana, yeye atafanya lolote hata likiwa ovu, hata kama sheria inaenda kinyume, naye anajua basi atalifanyia hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna sura kama hiyo. Kuna watu wengine wanajifanya na mashehe wao kwenda kuombea dua huko makaburini. Hamna utaratibu huo katika dini. Huu unaitwa bid'a na munkari. Kwa hiyo pia sharti na shartishwa wanaenda kuzuru makaburi, hawa wanaujuzisha baadhi kwamba ni lazima na maana kule baada ya kujiepusha na shirki na mambo ya bid'a na munkari ukajiepushwa. Pia wanatahadharishwa wale wenye roho changa wasimbao wasiende, kama kienda huko wataanza kuleta zogo, kilio mara mashetani, mashetani ambao hao wasiende. Tahadhari, wanatahadharishwa hao wasifike kabisa makaburini. Maana jasiri atakiwa ataenda. Lakini pia kuna masala yale kama kuzuru, basi tutaleta na zile adhkari, assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minina wal muslimin, mpaka kama ilivyothibiti ataombea dua kwa mfumo huo na sio nyinginezo ambazo wewe unazo mfukoni au kwenye vitabu vyako. Au kaenda kula wali huko huko, kuna wengine nasikia wanaenda na vijungu vya wali huko makaburini, wanapika huko huko na shehe wake wa mchongo wanajua unaliwa wali huko. Hamna utaratibu huo. Na pamoja na bidhaa nyinginezo ambazo ziko nyingi tu, lakini kuna mambo mengi hapo hatujaamua kuyafungua tu. Kwa hiyo wataruhusiwa kwa masharti mfano wa hayo na mengineyo yenye kufanana hayo ambayo sisi tuyataja. Baadhi yao wamewajuzisha, lakini yeye shehe kama kwenye risala yeye kapita kwamba ni haramu, ni haramu. Sababu kuna hadithi pia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa jezileta. Darsu thalitha wal 20, somo la 23. Baadhi nisai, baadhi ya wanawake, idha mata laha karibun, atakapofiwa mwanamke huyo na mtu wake wa karibu. Idha mata laha karibun, atakapofiwa na mtu wake wa karibu. Badaat bishakki thiyabiha, anaanza kuchanachana nguo zake. Wa darbil hudude, na kujipiga mashavu. Sema wa kullu dhalika min kabairi dhunub, na yote hayo ni katika madhambi makubwa. Kullu dhalika min kabairi dhunub. Asema wa fil hadith, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuja sema laisa minna, si katika sisi. Si katika sisi nini? Nani hapa tumuulize? Nani? Abu Shaban. Si katika sisi nini? Nani hapa? Machele. Mtume akisema laisa minna. Kauli zinakuja zipo nyingi mfumo kama wasema si katika sisi. Kivipi? Yaani yeye katika kina nani? Kwa mna kitu hapo sasa. Maelezo mengi kama mna kitu. Muhammad hapo vipi? Wasaidie. Sote kwa Uislamu. Kumbe kina nani? Sivyo hivyo, hapo sivyo hivyo. Naam hapo Abu Rayana. Yaani si asema ukiona maneno mfumo kama hayo, zipo nyingi maneno kama hayo. Katika ndoa mtu ameelezea mambo hayo, marakiba sunnati falaisa laisa minni walaisa minni, walaisa minna kadhaa kadhaa.
Yani kuna hadithi nyingi mfano kama maana yake si katika sisi wenye kufuata mwenendo wa sawa, yani mwenendo wa sawa. Hao wawafati mwenendo wa nini? Wa sawa. Maana ni Waislamu lakini hawafati katika mwenendo wa sawa, wanafata katika mwenendo uliokuwa potofu na njia iliyokuwa potofu, ndio maana yake. Sijui mnaelewa kusema hivyo. Yaani Waislamu lakini wanafata, yani wanafata kama vile wazushi vile, kama wafanya watu bid'a, kama kwenda makaburini kufanya hivyo, kama ile mfumo wao wa kibida. Sasa si katika ambao wanafuata njia ya sawa, yani mwenendo wa sawa, yani mwendo wanafuata wa kimakosa, ndio maana yake nakusudiwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana Mtume akawa anasema laisa minna, yani si katika sisi wenye kufuata mwenendo wa sawa, huyo anafuata mwenendo wa kimakosa, kwa maana yake. Kivipi? Mamdaraba alhududa, yule mwenye kupiga mashavu, mwenye kujipiga mashavu. Rawahu al-Bukhari. Lakini hadithi inaendelea, Mtume akawa anasema washaqqa aljuyuba, akawa anachana chana nguo, wada bidawatil jahiliya, na akawa analingania au analia au anaita uhitaji wa jahilia. Hayo ndio maombolezo hayo. Akawa alingania kule kulia kwake, alingania kama vile jahilia. Na jahilia ilinukuliwa namna ya kuwakilia kabla ya Uislamu, wakalilia maiti zao, na mfano kama jamaa sasa hivi. Kwa hiyo si katika wenye kufuata mwenendo wa sawa wale ambao wanaojipiga mashavu, au ametajwa mashavu, lakini hata kujipiga sehemu yoyote, sababu kuna wengine wakipatwa msiba basi utakuta mambo mengi kwa mtu wa sunna nini, lakini akifiwa na mtu wa karibu kama hapa mkewe au mwanawe au mama yake, basi utaona ni ile balaa lake, atavunja vitu ndani humo, apakaliki, yani atapiga ukuta vichwa, na mtu ukitokea huko mbele anataka akakuzoa. Ukiuliza nini, umefiwa bwana, umefiwa bwana, hapa mchezo na baba, mchezo na mama mimi. Kwa hiyo anafanya fujo, anachana chana nguo, ndio hicho kinachosemwa hapo. Ukimuuliza, nifiwa na mama mimi na uchungu, nifiwa na mtoto mimi. Kwa hiyo anaomboleza, akawa anataja. Kuna wengine ndio hivyo huwa wanataja yale mema yale maiti, wewe mwanangu mimi kafa, watoto wangu nyinyi ndio hao wawili tu. Sasa wawili hao, mmoja ndio mwenye akili huyo analetaga sukari. Sasa huyo ndio Mungu amemchukua huyo. Sasa mimi nitampata hapa kunitetea sukari? Yaani ningejua kwa nini usinichukue mimi? Yaani kuna watu wana ujeuri yani katika upande wa kulia. Kwa nini usinichukue mimi? Kaanza kumchukua mtoto mdogo, wala dunia haijui. Ndio kwanza anaanza maisha, anajipanga. Sasa Mungu amemchukua. Yaani anafanya maneno mengi yani. Sasa utaratibu hauruhusiwi. Yaani huo utaratibu hauruhusiwi. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, je, waulizwa maiti hiyo itarudishwa? Kwa sababu wewe umekasirika bwana mkubwa, roho yake inarudishiwa. Wewe ndio maana ufanye subira, yani ufanye jambo lolote. Yani ongea utavyoongea. Yani ushaondoka wewe. Yani Allah afanye mbadala. Sababu nayo umekasirika huyo. Labda atakuja kuchoma nyumba, sio? Tumrudishie hilo. Hiyo irudishi. Yani fanya vituko vyote, bali unakuwa unapata laana. Nayo maiti itakupangeni sababu ya kuadhibiwa kwa wewe. Kwa hiyo utaratibu wanaofanya watu hauruhusiwi. Ndio hiyo rawahu al-Bukhari, hadithi imepokea al-Imamu al-Bukhari. Kwa baadhi ya wanawake, wanawake tu hadi wanaume, mifumo hiyo wanakuwa wanayo. Kulia kupo, lakini kule kulia kwa nini? Kwa uchungu wa huzuni. Yani uliaji wa huzuni unatajwa kwamba wewe unajihisi tu, yani automatically unajikuta unamwagika na machozi. Wakati mwingine inakuja tu ile ngurumo, yani namna zile ile hali baadhi ya muda, baadhi ya hali inajitokeza baadhi ya muda, baadhi ya watu. Lakini kulia kwa kelele wanachoona sema hizo ni mbwembwe tu za mliaji, wala kuzingatiwi ni kulia. Yani kulia watu, hizo ni mbwembwe zako tu hizo, sio kama una uchungu. Uchungu hauji kwa staili hiyo. Yani uchungu, yani automatically anakuja anamwagika machozi tu, unajikuta una huzuni.
Ndio hicho, yani ile tone, kila tone inaondoka kwa mwenye huzuni, kilio cha mwenye huzuni, basi inakuwa ni rahma kwa yule maiti, inakuwa ni sababu ya kusamehewa yale makosa. Lakini kulia hata kama watu wa machozi kwa kupiga kelele inakuwa pia ni nakam, inakuwa ni mateso kwa yule maiti. Hata kama jiomboleza, kapiga zogo zako hizo, hairuhusiwi kwa sababu sio utaratibu. Labda itokeze hali fulani, yani umeshindwa kujisikia wewe, sauti imezidi, ndio hiyo inakuwa katika msamaha. Kwa hiyo utaratibu, baadhi ya watu ikiwa wanasiiwe kwa utaratibu, kwa sababu kuna watu huko mtaani yani wanamaliza maneno yote tena ya kufuru. Hawa kuwazuia na kuwapa dawa. Ad-darsu rabi wal 20, somo la 24. Yajibu ala almar'ati, ni wajibu kwa mwanamke antasbira, kufanya subira, inda fakdi auladiha, wakati wa kuwakosa watoto wake, wakati kufiliwa, maana sio kuwakosa wamesafiri au wanakaa mji mwingine, yani wamekufa. Yajibu ala almar'ati, ni wajibu kwa mwanamke antasbira, kufanya subira, inda fakdi auladiha, wakati wa kuwakosa watoto wake, litafuza biljanna, ili afuzu apate pepo. Qala an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayyuma mraati, mwanamke yoyote yule, mata laha thalathatun minal waladi, amefiwa mwanamke huyo na watatu katika watoto. Mata laha, amefiwa mwanamke huyo, thalathatu minal waladi, watatu katika watoto. Kanu hijaban minan nar, watakuwa watoto wao ni kizuizi cha moto. Kanu, watakuwa watoto wao hijaban minan nar, ni kizuizi cha moto, yani watamzuia huyo mzazi wao yani na moto. Wengine alitaka kuadhibiwa, aliandikiwa, alikadiriwa aingie kwenye nar, lakini kwa sababu alifiliwa na watoto wake kuanzia watatu akafanya subira, basi hao watakuwa ni hijab, itakuwa ni panzia, wao watamkinga na moto. Tutaenda kumwombea kwa Allah. Qalat imra'atun, alisema mwanamke mmoja, wathnani, je, na aliyefiwa watoto wawili naye atapata na maana hiyo hijab? Wathnani, na aliyefiwa watoto wawili. Qal, akasema Mtume, wathnani, hadi yule aliyefiwa na watoto wawili akafanya subira, basi itakuwa ni sababu ya kumkinga na maana moto. Kwa hiyo wale ambao kwa ni ishara na pongezi waliofiliwa watoto wao wadogo, basi wakafanya subira, basi hao watakuwa ni hijab, watamkinga yeye na moto. Kwa hiyo takikana sisi tufanyeje? Tuwe tuna uvumilivu katika upande huo, na tuwalinganie watu wetu, ndugu zetu wa karibu, wawe na subira. Yote hayo Allah ameyakadiria, kadara Allah wa mashaa faala. Wewe hakuna namna, kuwa na subira tu, ufanye fujo lakini watoto hawarudi, wala uwe na subira ukapata utaratibu, basi ukawa kwenye kheri hizo. Mwingine utamkuta sasa, yani kinyume, amemaliza maneno yote, alafu mwishoni akafikiria, kumbe hata yule jirani yule alifiwa na watoto wake, kumbe wanne wazima, yule pale fiwa watoto wake watano, yani yule ana mtoto mmoja, alizaa saba, wote wamefariki. Anazunguluka, anaona watu wenzake kama yeye, na yeye pengine wao washakuwa wazee, yeye pengine ni kijana, pengine akipambana anapata mwingine, sio? Alafu mwisho anajiliwaza, niko po, kumbe na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo haisaidii kitu. Yaani baada ya kumaliza maneno yote alafu ukasema inna lillahi, yeye haisaidii kitu. Ndio maana Mtume akasema asabru inda sadamatil ula, yani subira inatakikana mwanzo tu wa msiba. Unapokusikia taarifa za msiba ile tap, unatizama pale unasema nini? So usazungumza maneno mengine huko, alafu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo haisaidii kitu, hiyo haisaidii kitu. Adarsu alkhamis wal 20, somo la 25. Asema mamata zaujuha, yule aliyefiliwa na mumewe, fayajibu an ta'tadda fi baiti zaujiha, ni wajibu kukaeda katika nyumba ya mumewe.
Jambo la kwanza, arba'ata ashhurin wa ashran, miezi 4 na masiku 10. Mamata zaujuha, yule mwenye kufiwa na mumewe, amefiliwa na mumewe, mwanamke ambaye amefiliwa na mumewe, fayajibu an ta'tadda fi baiti zaujiha, ni wajibu kukaeda katika nyumba ya mumewe arba'ata ashhurin wa ashran, miezi 4 na masiku 10. Illa idha kana albaitu ghaira munasibin laha, isipokuwa itakapokuwa hiyo nyumba si yenye kuendana na yeye au si yenye kunasibiana na yeye, min nahiyati al-amni, katika upande wa amani. Nyumba haina amani, pengine nyumba ilikuwa nakaa huyo mume na dada zake na familia zake, na dada zake pengine wengine wacharuko. Sasa alipokufa kwa na muheshimu kwa sababu mwanaume tu. Sasa alipokufa yeye, basi kawa hamna amani tena, basi mwanamke huyo hatokaa kwenye nyumba hiyo kwa sababu hainasibiani na yeye, yani haiendani na yeye. Sababu gani? Hamna amani. Au liadami wujudi, au kukosekana, au kwa kutokupatikana, man yukhdimuha, yule atakayemhudumia. Au liadami wujudi, au kwa kutokupatikana, man yukhdimuha, yule atakayemhudumia. Pengine kwenye nyumba ya mumewe hakuna mtu wa kumpa huduma, mleta vyakula, pengine yeye wao kama wao tu, sema kikawaida anakula nini na mipango ana. Kwa hiyo hapo patatazama taratibu nyingine. Fahina, basi wakati huo, tantakilu libaiti ahadin auladiha, tantakilu, ataama mwanamke huyo. Fahinaha, wakati huo, tantakilu, ataama au atagura, libaiti ahadi auladiha, kwenye nyumba ya moja ya watoto wake wa kiume, au banatiha, au kwenye nyumba ya watoto wake wa kike. Kwa hiyo ataama kuhamia kwenye nyumba ya mmoja ya watoto wake wa kiume au kwenye nyumba ya mmoja ya watoto wake wa kike. Wengine watoto wanaume wakubwa, wana maisha yao. Kwa hiyo huenda pengine yule aliyokufa ni baba yao mzazi, kwa hiyo atamchukua mama yake, ataenda kwa mwanae mmoja, ataenda kukaa huko. Au watoto wa kike washakuwa wakubwa, wameolewa na mambo yao na kazi zao, basi ataenda kwenye nyumba ya mtoto mmoja mwanae wa kike. Atatoka kwenye nyumba ya mumewe, atahamia kwenye nyumba ya mmoja katika watoto wake. Asema watabka fihi, na atabaki katika muda huo wa eda, atabaki humo katika nyumba hiyo fatratal idda, kipindi chote cha eda atabakia humo mpaka eda itakapoisha. Kwa hiyo hapo kuna kitu kimetajwa kwamba kwanza ni wajibu kwa mwanamke, sio jambo la khiari kukaa eda akifiwa na mumewe, na sio kukalishwa eda kama baadhi ya watu. Yani ukiona amekufa mumewe ni automatically, yani kujizuilia, sababu eda maana ni kujizuilia, kuto kuzurula. Na kuna masharti na nini yatatajwa huko. Kwa hiyo sio labda aje shehe au aje watu waje kukuweka eda, la, au amweke eda mwanamke, yeye mwenyewe tu atakiwa ajingojelezee kama Qur'an inavyoelezea. Yani atakaa miezi 4 na masiku 10. Katika miezi 4 na masiku 10 hiyo, ina maana hato sema sijui mpate mchumba mwingine, atafute mchumba, atafute nani bwana, atakiwa atulie. Na huu ndio utaratibu wa sheria na utaratibu wa Uislamu. Na akae kwenye nyumba ya mumewe hiyo hiyo, isipokuwa ikiwa hiyo nyumba inasibiana na yeye katika upande wa amani, hamna amani kama tulishawaelezea. Kwa ndo atahama kwenda kwenye nyumba za watoto wake. Watoto hawana, basi nenda kwa kaka yake na ndugu wengineo, na maana waliokuwa karibu na yeye. Adarsu sadisu wal ishrun, somo la 26, anasema almahdhuru ala almar'ati zaman alhidad, mambo yaliyokatazwa kwa mwanamke katika kipindi cha kuacha kujipamba. Almahdhuru, mambo yaliyokatazwa ala almar'ati, kwa mwanamke, zaman alhidad, katika kipindi cha kuacha kujipamba au kipindi cha hedhi.
Kipindi cha kuacha kujipamba. Awalan, jambo la kwanza anasema alla takhruja min baitiha illa lihajati, hatotoka mwanamke huyo katika nyumba yake isipokuwa kwa haja maalum. Alla takhruja min baitiha, kutoka kwenye nyumba yake, illa lihajatin, isipokuwa kwa haja maalumu. Mithla an takuna maridhatan, mfano wa kuwa mwanamke huyo ni mgonjwa. Mithla an takuna maridhatan, mfano wa kuwa mwanamke huyo ni mgonjwa. Watahtaju limurajaati almustashfa, na akahitajia kurejea hospital. Watahtaju, na akahitajia limurajaati almustashfa, kurudi au kurejea hospitali. Pengine alikuwa ni mgonjwa, aliandikiwa dozi, kwa hiyo akaambiwa baada ya wiki ukimaliza hizo utarudi tena hospitali. Kwa hiyo atatoka kwa haja hiyo. Au dirasati, au kwa ajili ya masomo. Wengine mwanafunzi anasoma kwa hiyo na hajapewa pengine muda huo wa kujisubiria, na watu pengine kuna mitihani. Kwa hiyo hapo atatoka kwa ajili ya kwenda kuendelea na masomo au kwa ajili ya mitihani. Hiyo haja maalum. Awil wadhifa, au kazi. Ana cheo, kwa hiyo pengine ni mwalimu huyo au ana kazi sehemu nyingine, kwa hiyo atatoa kwa ajili ya kwenda kwenye kazi. Au tasawuki lilmanzili, au kwa ajili ya kwenda sokoni au ya kwenda kununua vitu sokoni. Au tasawuki, au kwa ajili ya kwenda kununua vitu sokoni, lilmanzili, kwa ajili ya nyumbani, yani vitu vya nyumbani. Akawa pengine hakuna kumtuma, hela ipo, alisema akaya hana chakula, kwa hiyo ataenda sokoni kwa ajili ya kuifata mahitaji. Lakini maujubi mabiti fi baiti zauji, pamoja na wajibu wa kulala katika nyumba hiyo ya mume. Ataenda kazini huko, atafanya hivi, basi atarudi kulala kwenye nyumba ya mume, atahesabika na maana yale wenye dharura za haja, basi kule kulala kwa mume kwenye nyumba ya mume anahesabika ndio amejizuilia, anao ana kaida. Kwa hata kama mchana mzima afanyaje, ametoka. Lakini sio kaona za kuzuula pasi na haja maalum. Sasa nimechoka bwana, kila siku mundani, nimeenda kidogo nikashangae bwana. Hiyo hataruhusiwa, hiyo hataruhusiwa. Thania, jambo la pili, atatayub, atibu, kujipaka manukato katika jambo lilokatazwa. Sema li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha almuhadda, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza mwanamke mwenye kuacha kujipamba au mwanamke aliyo kwenye eda, antatayaba, antatatayyaba, ndio sawa sawa. Ukitaka unaifuta taa moja. Amemkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke aliye kwenye eda kujipamba, kujitia manukato, akawa akajitia uturi au wa aina yote ile, uturi, mafuta mazuri au mawaudi na mfano wake. Hapo anakatazwa akiwa ndani ya eda, hatofanya hayo. Zimetajwa pia na sababu na hikma, sababu gani amekatazwa, hapo hajazitaja. Thalitha, jambo la tatu, alla talbisa thiyaban jamila, kuto kuvaa mavazi mazuri. Mwenye kukaida huyo hatovaa mavazi mazuri. Anasema tu'tabaru tazayunan, uzingatiwa mavazi ni mapambo. Lianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an dhalika, amekataza kunako hilo pia. Wa innama talbasu thiyaban adiya, hakika si vinginevyo atavaa mavazi ya kawaida au ya kiada. Hakika si vinginevyo atavaa mavazi ya kikawaida, kathiyabi lati, kama vile nguo ambazo talbasuha fi baitiha, anazozivaa katika nyumba yake, biduni an tajammala au biduni an tatajammala, pasi na kujipamba. Kama Yale mavazi mengine anakaa nyumbani, anafagia na deki. Kuna mavazi ambayo anayoyavaa akiwa nyumbani, na akitoka anavaa mavazi mengine ya mtoko. Sasa yale ya mtoko yanakuwa kama sehemu ya kujipamba, na yale ya nyumbani yanahesabika ndio ya kawaida. Na hapa pia hakuna kwenye sheria imeainisha kuna mavazi labda maalum kama vile wanavyodai baadhi ya mila au na sehemu na watu wengineo, kama kuna mavazi wanamshonea mwenye eda kwamba kama shuka jeupe, yani mavazi meupe au mavazi meusi, hayo hayako wala hajainishwa. Na ukifanya hivyo utakuwa katika mfumo wa maombolezo, utaratibu na kutaua hamna. Vyovyote hivyo, ikiwa kama unavaa hivyo uitakidi kitu, umeamua tu leo kuvaa mavazi meupe ya kawaida nyumbani, hamna shida. Kama kuvaa mavazi meusi hamna shida. Kama kuvaa mavazi mengineyo ya blue au ni ya kawaida kama vile ukiwa nyumbani, ni kawaida, hayo hamna shida. Au taratibu haupo, huo ndio sheria ambayo ndio inaokatazwa. Ndio hapa nasema kwamba hatovaa kwanza mavazi na mapambo, kwa sababu Mtume amekataza, isipokuwa atavaa mavazi ya kawaida kama vile mavazi yake mengine anayovaa akiwa nyumbani na sio mapambo. Kwa hiyo kuto kutajwa na kuainishwa mavazi ya aina fulani, hayo ina maana hayako, na hakuna kwenye hadithi inaelezea utaratibu huo, ndio maana ukapitwa hivyo hivyo. Kwa hiyo utaratibu huo ni katika mila za watu na si katika upande wa sheria ya dini ya Uislamu. Rabia, tunasoma hayo kwa sababu mtihani ndio yanafanyika na sisi tunashuhudia, ndio kama hivyo ndugu anatoa ushahidi kwamba watu wanavaa utaratibu huo. Kwa hiyo wewe ukishakujua huwezi kufuata utaratibu kama huo, kwa sababu mtu ambaye wewe unafahamu sasa kama walifanya huko jamaa zako ndugu zako kwa jahali, sasa sio kipindi cha jahali hicho, sio kipindi cha jahali. Rabia, jambo la nne, alla taktahila, kuto kutia wanja. Yani mwanamke mwenye eda haruhusiwi kutia wanja. Namtilia nani wanja huo? Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an dhalik, sababu Mtume amelikataza pia hilo. Kwa hiyo aliyekuwa kwenye eda ya kufiwa hataruhusiwa kupaka wanja. Khamisan, jambo la tano, alla tatahalla, kuto kujitia au kuto kujitia kipambo. Ndio hivyo hivyo, alla tatahalla, kuto kujitia kipambo. Ai, maana yake la talbas huliyan, asivae kipambo. Liannahu, kipambo sasa, kipambo kinaeleweka eh? Kipambo kinaeleweka au shehe Machere, kipambo ni nini? Kipambo ndio hivyo, inatakiwa mfahamu baina kipambo. Sasa kipambo nakusudiwa bangili, hereni, pete, hizo ndio, hiyo ndio suti ya kipambo. Kwamba akiwa kwenye eda, alla tatahalla, kuto kujitia kipambo. Ai la talbasu huliyan, asivae kipambo. Liannahu, sababu mambo yalivyo, idha nuhiya ani thiyabil jamila, pindi atakapokatazwa mtu kuvaa nguo mzuri, falhuriyu aula binnahi, basi cho kipambo ndio aula zaidi makatazo, yani makatazo yake ndio yanakuwa makubwa zaidi. Ikiwa nguo mzuri umekatazwa, vipi uvae kipambo? Sura yake ndio ipo hivi, hicho ndio kinakatazwa zaidi. Wayajuzu la, lakini itafaa kwa mwanamke huyo antukallima rijal, kusemezana na wanaume, ataruhusiwa na maana kuongea na wanaume. Ina nani wale wanaume ambao jamaa zake. Wa antatakallama bilhatif, na kuzungumza na simu. Wa antatakallama bilhatif, na kuzungumza na simu. Wa antadhana liman yadkhulu bilbaiti, na kumruhusu yule ambaye anayoingia kwenye nyumba. Mimman yajuzu dukhuluhu, miongoni mwa wale ambao wanaofaa kuingia kwenye nyumba hiyo. Mimman yajuzu dukhuluhu, Kwa hiyo atamruhusu ikiwa ni katika wale ambao pengine walikuwa kabla ya kuondoka mumeo wanaingia kwenye nyumba hiyo, sio mume akiwakaribisha wanakaa. Kwa hiyo watu kama wale pia waliopewa idhni basi wataingia, au wataingia na watazungumza naye. Anasema wa antakhruja ila sathi albaiti, na itafaa kutoka kwenda kwenye sehemu ya wazi ya juu. Wa antakhruja, na itafaa kutoka ila sathi albaiti, kwenda kwenye sehemu ya juu ya wazi, fil laili wan nahari, katika wakati wa usiku na wakati wa mchana. Kwa hiyo anakaa ndani, pengine mume alikuwa mashallah, ndo maana yake alikuwa kidogo na kigorofa cha kimchongo. Kwa hiyo akipunga hewa maeneo hayo kwa mandhari ya mji, basi anaruhusiwa kutoka sehemu kama hiyo kutizama hali ya hewa, iwe mchana au iwe usiku. Haya, kama una kigorofa atapanda kwenye kidogo, sio hiyo huwa kutoka nje sasa, hiyo iruhusiwe kwa utaratibu usiokuwa nini. Lakini enda ukawapi? Wakati mwingine lakini watu weke mazingira nyumbani kwetu, Mungu akijalia, Allah akija akifungua kwa hizo nyumba nyingine za ajabu ajabu hizi tuachane nazo. Wewe kama Allah amekujalia na uwezo kupata gorofa moja, piga gorofa moja. Kwa juu kuna thamani yake pia. Kaka nyumba chini na nyumba ina nafasi, ilipo vizuri nini linawaka. Lakini kama haina gorofa, hiyo ni nyumba tu ya chini tu yenye thamani ya chini. Kwa tofauti anayeshindana na yule ambaye anakuwa juu. Sasa utaondoka huko, upepo ukija itachukua. Kwani nyumba yako mbona nyumba hizi zinaondoka kipande za kawaida? Sema hayo maneno ya mkosaji ndio anasema mambo kama hayo. Kwa hiyo Allah akifungua na wewe onesha zile neema za Allah, sio mbakhili. Kama uwezo kujenga gorofa unayo. Watoto wako pia wanashangaa baadhi ya muda kama zingawa siku waende hadi siku hospitali pengine, au wakaenda sijui wapi huko kama mjini tena huko na kwenye huduma fulani, kwenye Voda huduma ya Telma, labda mtu akasema ngoja niende huko ili apandishe watoto wangu afanye jaula huko juu, sababu hajawahi kupanda huko kwenye gorofa. Sasa mambo hayo hapo na wapi? Wala yalzamuha, lakini haitamlazimu mwanamke huyo antaghtasila kulla jumuatin, kuoga kila Ijumaa ogo la josho, kama yadhunnuhu baadhul amma, kama wanavyodhani hivyo baadhi ya watu wa kawaida, yani waliosojua katika mambo ya dini, yani mambo yani watu wa kawaida wale, yani wajishughulishi na mambo ya ilmu. Wala yalzamuha, wala sio lazima kwa mwanamke huyo antaghtasila kulla jumuati, kuoga kila Ijumaa ni josho la wajibu. Anajua pange kila Ijumaa lazima aoge josho la wajibu. Kama yadhunnuhu baadhul amma, kama wanavyodhani baadhi ya watu wa kawaida. Wala antankula sha'raha, wala kuto kuzifumua nywele zake, kula usbu'in, kila wiki. Wala ilazimu kwamba kila ikifika wiki basi afumue nywele zake, au kila Ijumaa lazima aoge josho la wajibu. Hilo halipo, jambo halipo. Kwa hiyo muda siku hizi ya saa 2 ndani mbona Dar es Salaam mara saa 3 kwa dakika 3. Kwa hiyo inshallah hapo tukiona wiki ijayo kitabu bado kirefu, tutatumia ule muda ambao wa Qur'ani kuanzia saa 1:15 tutaanza kipindi. Sijui unaelewana eh? Ule afu baada ya swala tunaendelea tena ili tufidie, na tuna wiki moja tu mbele basi, kisha wiki hii tumia ule muda ambao mapema ule saa 1:15 tutapiga hadi saa 2, na baada ya saa 2 tutaenda hadi saa 3. Swala ya Isha inaingia mapema kwa saa 1:39 hivi. Watu wengine kwa sababu washazoea utaratibu nakosa fadhila za Ijumaa. Washaswali. Maana anasubiri aje, kumbe Watu washaswali zamani. Kwa kuna sura. Tumia tutaswali, tutaanzisha hivyo alafu tutakuja kuswali tuendelee tena na ratiba nyingine. Kwa sababu sasa hivi muda ni mdogo na watu wanakaa mbali. Kwa saa 3 hii. Ya tutatazama. Kwani bakia darasa ngapi? Kesho juma ngapi? Basi tutaanza na kesho hiyo hiyo. Tutaanza na kesho hiyo hiyo insha Allah. Kwa sababu tumalize kesho, tupate siku tatu za hapa tutakuwa tumepiga hatua kubwa kwa sababu kuna karibu 60 na darasa kama 60 na kwa inshallah, ila tu jitahidi kufahamu na kwa kuyafahamu ili kuwafanyia kazi na kuwasimamia ndugu zetu. Mama anaweza kuwa anajua mambo mengi lakini utekelezaji unakuwa kidogo hafifu. Lakini utapofahamu wewe utakuwa ni uzuri zaidi kuwasimamia katika mambo hayo. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.